Bana, umeona kinachoendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii usiku huu eh?
Ya bana, nimekiona na naweza niseme tu kwamba ni kitu ambacho kwanza kimeshtua watu wengi zaidi, kwa sababu watu tumeona wamemiminika wale waliokuwa nayo moyoni bana, kutokana na hiki kitu ambacho kina trend this time.
Ndio. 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 Na kimeweza pengine kama kuwaleta tena mashabiki sasa wa Harmonize, na wameweza kuexpress furaha zao kupitia katika mitandao ya kijamii.
Ya, wengi wameelezea yale maono yao au tunaweza kusema hisia zao
Ndio. Hisia zao wameweza kuzishare live eh.
kutokana na kwamba unajua kabisa mashabiki wa Harmonize walikuwa wamesubiri kitu hiki kwanza kwa muda mrefu, lakini moja kati ya mambo ambayo walikuwa wanatamani kuyaona ni hii couple tena iwe pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ya.
Inarudi kama mwanzo, mambo yanakuwa shata shata eh.
Kwa hiyo hizi picha picha, hizi video ambazo tunaziona kiukweli zimeweza kuwatia faraja na zimewatia moyo sana mashabiki wa Harmonize, hususan kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu bado haijawa official, lakini kwenye mitandao ya kijamii tayari watu wameshapata vibe la kutosha kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kusambaa.
Ya. Ndio. Na watu wengi nimeona walikuwa wanaulizia kwamba wako location gani sasa hivi. Sasa kwa faida ya mtazamaji wetu, tunajua this time around Kidimbwi ni moja kati ya sehemu, Kidimbwi Beach, moja kati ya sehemu ambayo ina trend.
Ndio. Yeah.
Uliona pia ambacho kilitokea jana kabla hajafika kwenye hichi ambacho kinaendelea au siku kati ya Harmonize pamoja na KAJALA. Uliona ambacho kimetokea jana pale Kidimbwi eh?
Ya, niliona na moja kati ya rafiki zangu walikuwa pale, kwa sababu ilikuwa nielekee pale, lakini kutokana na shughuli kuwa zimenibana sikuweza kwenda, ila
Ndio. Ndio. Ulikuwa umebanwa na kazi kuweza kutokea. Mimi mwenzako nilikuwepo pale. Mimi nilikuwa nashuhudia kile ambacho kinaendelea sasa.
Ila moja kati ya vitu ambavyo niliweza kusimuliwa kwamba ni mambo yalikuwa vizuri na kulikuwa kuna vibe la kutosha.
Mambo yalikuwa, of course vibe ilikuwa ni kubwa mwenyewe. Kuna mida hivi nilikupigia simu kawa hupatikani.
Ndio.
Hiyo mida vibe ilikuwa ni kubwa kwa kweli. Weekend yetu imeweza kwenda poa sana, tulipali sana.
Ya, sana.
Jux ameweza kufanya kitu kikubwa, shout out nyingi ziende kwa Jux eh.
Yeah.
Lakini pia aliweza kupata backup ya wasanii wengi wakubwa na watu wengi wakubwa. Ukiangalia akina Marioo pia walikuwepo, lakini Whozu na Darasa ndo watu ambao walipata nafasi ya kwenda kumpa support pale jukwaani.
Ndio.
Ukiangalia mwanadada Zari the Boss Lady all the way from South Africa pia alikuwepo, aliweza kuboroboro mashampagne na vitu fulani kaa hizo, lakini tunafahamu Zari pia alikuwa yupo na Kibenteni bana.
Ya, alikuwa yuko na Kibenteni, lakini pia kutokana na kwa mujibu wa picha ambazo mimi niliweza kuziona ambazo zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii, ni kama muda mwingi alikuwa na huyo jamaa, lakini pia kuna kitu ambacho kwanza kiliniacha hoi, sikujua labda ni kwa sababu ya mahusiano ya kibiashara ama ni urafiki kati ya kwake Zari the Boss Lady na Jux.
Ndio. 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 Na Jux, watu wengi wamejiuliza kwamba huu ukaribu umetoka wapi?
Yeah.
Na hivi karibuni Jux pia alionekana yuko South Africa pia.
Yeah, sasa wengi wameshindwa kujua ni nini. Labda wewe ambaye ulikuwa karibu pale, ambao ulikuwa maeneo yale, unaweza kutusogezea ni kwamba Zari the Boss Lady alikuwa invited kwenye hiyo shughuli au ni kwamba aliamua tu kwenda kumsupport kama ni mshikaji?
Ndio. Ndio. Sawa, kwa kile ambacho nilikiona pale ni kwamba tunajua kwamba Zari the Boss Lady ni ambassador wa Soft Care eh.
Ndio.
Lakini pia watu ambao walikuwa wamesimama nao Zari kwa ukaribu sana walikuwa ni watu most especially ambao wanajihusisha na masuala ya fashion kwa upande mzima wa fashion, kwa maana ya maduka ya nguo, lakini pia na maduka ya vitu nani, I mean mavazi ya watoto eh.
Ndio. Ndio. Yeah, kabisa.
Ukiangalia kina Rich Mitindo ambaye ni mme wa Wolper, ni wakati watu ambao walikuwepo, lakini pia pengine ile connection ya Rich Mitindo, Wolper tunajua alishawahi kukaa na Zari ndani ya kasri moja eh.
Yeah, kabisa.
Kipindi hicho alikuwa ni mtu na yani mtu na mke wifi, sijui tunaita mawifi eh.
Ni sijui ni wifi wanaita sijui ya kabisa.
Kipindi hicho sasa. Sasa huenda pale Rich Mitindo na Zari pia wana connection nzuri, lakini walikuwepo wafanyabiashara wakubwa ambao wana maduka yao Kinondoni pia walikuwepo karibu na Zari, lakini pia tunafahamu Jux kwenye upande wa fashion ambacho amekuwa akifanya African Boy
Kabisa. Ya, tunafahamu. Kwa hiyo sasa hii tunaweza kuconclude kwa mtazamaji wetu ambaye amekuwa akijiuliza kwamba ni ukaribu gani ambao ulikuwepo kati ya watu hao, au ni kwamba Zari alikuwa invited, ni kwamba mahusiano yalikuwa pale ni ya kibiashara.
kati ya Zari pamoja na Jux ni ya kibiashara.
Kuna picha pamoja na video zimetrend zikionyesha yule hao wakiwa wanacheza pamoja, lakini pia wakiwa wanakumbatiana na kukisi.
Ndio.
Watu ndio wakaenda mbali zaidi na kujiuliza what's happening, labda kuna mahusiano mapya kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Jux.
Ndio. Nini kwa
Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa pale umeweza kutusogezea information zote kwamba mtazamaji anapaswa kujua kilichokuwa kinatokea pale ni maslahi ya kibiashara tu ya na si kitu kingine ambacho kama watu walikuwa nadhania.
Ndio. Ndio. Ni mahusiano ya kibiashara. Comment ya Romy Jones, japo tunajua Romy Jones ni mtu wa utani, anasema wataacha kupiga nyimbo za Jux Wasafi.
Ya
Pengine inauhalisia au labda
hii kwa mimi ninavyoona ni kama utani, kwa sababu Jux pamoja na kina Romy Jones wamekuwa ni watu wako karibu sana ya.
utani. Wa karibu sana. Tunafahamu Diamond pia na Romy Jones washaachiaga ngoma ambayo ilifahamika kama Sugua, wakati ya ngoma ambayo ilifanya poa, lakini hivi karibuni watu hawaoni wote karibu kati Diamond na Jux.
Kwa hiyo ya ndio.
Pengine labda Zari ndo mtu ambaye alileta Jux kuwa karibu na Zari, pengine ilileta kama kagap kati ya Diamond pamoja na Jux.
Ya.
Hizo ni story ambazo pia ziko mitandaoni.
Lakini mimi kwa maoni yangu hapa nadhani ni kwamba kila mmoja amekuwa na ratiba ngumu. Jaribu kufuatilia ratiba ya mzee mzima Diamond Platnumz, utaona kwamba ni ratiba ambayo iko tight.
Ndio. Iko tight sana kwa hiyo muda. Ndio.
Same goes to kwa Jux, ya ni kwamba ni mtu naye ambaye amekuwa busy.
Juma Jux. Hivi karibuni ametokea ilikuwa ni Ufaransa, akaenda Uturuki.
Tumeona Ufaransa, tukaona akaenda Uturuki. Kwa hiyo unaweza
Lakini pia kabla ya kwenda Ufaransa pia alikuwa South Africa ambapo alienda na akina Young Lunya, akina Slay pia.
yeah. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao kwanza wote wamekuwa na ratiba ambazo ziko tight sana kiasi cha kutowafanya kwamba waweze kuonana na kukaa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kinachosemekana kwamba labda wanakimbiana Diamond Platnumz pamoja na Jux, nadhani sio kweli kwa mtazamo wangu.
Ndio. Na Jux. Yeah.
Ni kitu tu ambacho masuala ya kibiashara, masuala ya kikazi, masuala ya muziki yamekuwa yakiwa keep busy. Ndio hivyo wanakosa time ya kupali pamoja kama ambavyo umeweza kuona jana. Jux alikuwa na shughuli yake na alikuwa na uzinduzi wa nyimbo zake, lakini kama naamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kama angekuwepo angeweza kuhudhuria na angeweza kufanya vyema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hakuwepo, kwa hiyo hata kutokea kuweza kutokea. Kwa hiyo wengi watalichukulia kwamba labda ni mahusiano mabaya, lakini kwa maoni yangu sio mahusiano mabaya, ni ratiba tu ya.
Ndio, ndio. Ni kwamba ratiba yao kidogo iko tight, kila mtu anabana na deals zote ambazo wamekuwa wakizipata ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia tunajua wako busy, wasanii wako busy mpaka arekodi video, afanye interview, arekodi audio,
Ndio. Ndio.
yani afanye press conference, yani wana vitu vingi, afanye shows, afanye lieso, wana vitu vingi ambao vinazidi kuwakeep busy wasanii wetu.
Ndio.
Pengine ndio maana tunaona wako karibu na wasanii wenzao.
Ya kabisa.
Sasa kitendo cha Zari na Jux na wengine na kibenteni wake na zile picha picha zote kuonekana jana pale Kidimbwi, leo hii usiku huu taarifa za ndani ambazo zimetufikia mezani kwetu kutoka kwa snitch mzuri mzuri Harmonize, ladies and gentlemen, Rajabu Abdulkahal pamoja na KAJALA wako Kidimbwi pia wanaenjoy.
Ndio. Ndio.
Hii inatupa picha gani?
Ya picha ambayo tunaweza kuipata hapa ni kwamba yale mahusiano ambayo yalikuwa yanangojewa na watu wengi hususan mashabiki, sasa tunaweza kusema ni kwamba yamerudi, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa kwanza tu ikumbuke wamekuwa wakionekana katika nyakati za usiku tu, ila siku mbili tatu nyuma zilizopita tuliweza kuwaona pia wakiwa pamoja, lakini pia waliwahi kuonekana wakiwa Kenya kule ambako Harmonize alikuwa akifanya show kwenye wiki mbili tatu zilizopita nyuma.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ni watu ambao wamekuwa wakikutana kwa siri, lakini pia wamekuwa wakiwa na mahusiano kwa siri.
Ndio.
Na huenda labda pakawa na makubaliano kabisa kwamba wasiweke mahusiano yao public, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikichangia katika kuleta ugomvi na kuharibu mahusiano yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo this time wamekuja na plani mpya ya kuweza kudumu katika mahusiano. Kwa hiyo hiki tulichokiona jana usiku kiukweli ni kwamba tunaweza kuconfirm kabisa kulingana na source yetu ambao moja kwa moja ilikuwa pale kwa jana ya tunaweza kuconfirm kwamba mahusiano yameweza kurudi kati ya Harmonize pamoja na KAJALA.
Kwa mujibu wa snitch mzuri mzuri.
Kwa hiyo ya kabisa, kwa hiyo mashabiki waendelee kufly tu na kuendelea kufuatilia nyimbo zaidi na kazi zaidi za Harmonize.
Na mda huu wako wanaenjoy life. Sawa, endelea kukaa karibu na sisi mwishoni mwa video, usisahau kutokea maoni yako comment section. Mimi ni Elvis.
Mimi naitwa Bella.